Leo tuna somo la baraka ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu siku kadhaa hizi zilizopita. Nimekuwa niko inspired kufundisha hili somo. So talifundisha kwa siku hizi mbili kwa namna rahisi nzuri itakayoeleweka vizuri. Namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. Namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. So, nimeona kuna maswali na ulizwa, maswali watu wamekuwa wakiuliza, nitajuaje kusudi la kuishi kwangu? So nimeona vyema leo nifundishe kwa siku hizi mbili namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. Thank you Jesus. Namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. Nimesemaje? Namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. Hii inajibu swali la kwa nini niko hapa, kwa nini naishi. Why am I here? Why am I living? Hii inajibu swali la kwa nini niko hapa, kwa nini naishi. Inajibu swali la kwa nini niko hapa na kwa nini ninaishi. Namna ya kulijua au kulitambua kusudi la kuishi kwako. Kusudi la kuishi kwako haliko nje au haliko mbali na wewe. Nataka urekodi hiyo point, ni ya muhimu. Kusudi la kuishi kwako haliko nje na wala haliko mbali na wewe. Kusudi la kuishi kwako haliko mbali, usifikiri liko nje ya nchi, kwamba ningepewa nafasi ya kuishi Dar es Salaam ningeishi maisha yangu halisi. Kuna mtu mmoja akasema bora niwe mbwa Marekani kuliko kuwa mwanadamu wa Afrika. Huyo mtu anafikiria kwamba kusudi la kuishi kwake liko nje ya nchi. That's why anaona ni afadhali kuwa mbwa nje ya nchi kuliko kuwa mwanadamu Afrika. That's terrible. Kusudi la kuishi kwako alifikiri liko Kenya, na ya kwamba nikifika Kenya nikakaa pale Kenya nitaanza kuishi. Nataka urekodi point ndani ya moyo wako na kwa daftari lako. Kusudi la kuishi kwako liko ndani yako. Kusudi la kuishi kwako liko ndani yako, haliko mbali na wewe. Napenda kuna mstari mmoja unasemaga lile neno liko karibu na moyo wako. Haliko mbali na wewe, lile neno liko karibu na wewe. Lile neno la imani. Na kwamba ukimwamini Mungu kwa moyo wako unapata haki, ukikiri kwa kinywa chako unapata wokovu. Vivyo hivyo kusudi la kuishi kwako haliko mbali, ukasema unajua ni kuishi kwa sababu sijafika Dar es Salaam. That is terrible. Kama nimeshindwa kuishi kwa sababu sijafika Uingereza. Kuna wachungaji ambao bana atoke nje ya nchi kwa sababu anajua maisha yake yanaanzia pale. Terrible. Kusudi la kuishi kwako haliko mbali, haliko nje na wewe. Liko wapi? Ndani. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 7. Yaani ndo nakujibu hili swali kwa namna rahisi sana leo. Na kuondolea haya maswali leo. Na nikiliondoa hilo swali usio kaliruhusu likawa swali tena. Ni muhimu sana. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 7. Angalia kinachosemwa pale. Naomba tusome kwa sauti moja. Biblia inasemaje? Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, alafu ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Kule mbele nitakufundisha kwamba pia kusudi la kuishi kwako is not man made. Nitakufundisha kule mbele, not man made, ila litengenezwa na mwanadamu. Angalia, tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. Vyombo vya udongo ni mwili huu wa nyama. Hiki ni chombo cha udongo kwa sababu Mungu alikiumba kwa mavumbi ya nchi. Yeye ni mfinyanzi, sisi ni udongo katika mikono yake. Am I communicating? Sisi ni udongo katika mikono yake. Ndiye ambaye anaweza kututengeneza, akatengeneza chombo fulani kinachofaa.
Unisikize kwa makini. Hazina ziko ndani ya vyombo vya udongo. Kwa hiyo maana yake kusudi la kuishi kwako, hiyo ndo hazina iliyoko katika mwili huu. Kusudi la kuishi kwako liko ndani ya mwili huu, huu mwili wa nyama. Ndio Biblia inasema hivyo. Vyombo vya udongo maana yake tumebeba mwili wa nyama. Kwa mwili wa nyama ni vyombo vya udongo, lakini hazina iko ndani ya vyombo vya udongo. Inakupa picha gani? Kusudi la kuishi kwako liko ndani yako. Liko ndani yako. Na sikiliza, hazina ambazo ziko ndani ya vyombo vya udongo inakupa picha gani? Hizo hazina ziko ndani ya roho ya mtu. Roho ya mtu ndio ambayo imebeba kusudi la mtu, sawa? Andika hiyo point. Roho ya mtu ndio ambayo imebeba kusudi la kuishi kwa mtu, kwa sababu wewe ni roho, wewe sio mwili. Kwa hiyo kusudi la kuishi kwako haliwezi kuja mwilini. Kusudi la kuishi kwako liko ndani ya roho yako. Na hazina hizo ziko kwenye roho, haziko kwenye mwili wako. Kwa kusudi la kuishi kwako liko ndani ya roho yako. Ndio maana ya hazina ambazo ziko ndani ya vyombo vya udongo. Angalia, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, ili hata kama likianza kujifunua ujue kabisa ya kwamba haikuwa wewe, ni kitu Mungu alikuwa amekiweka ndani yako. Sema amen. Ni muhimu sana. Kwa ndio maana hatutumii dhana ya kulitafuta kusudi la kuishi kwako. Hatutafuti kusudi la kuishi kwako. Hatulitafuti. Yani wewe utafuti kusudi la kuishi kwako, kwamba ulitafuta, unalitafuta sokoni, unalitafuta, unajua natafuta kazi, jamani nimekosa kazi. Basi kwa sababu umekosa kazi unazunguka unatafuta kazi, ndio sema kwamba unalitafuta kusudi la kuishi kwako. Halitafutwi. Ndio maana nimetumia dhana ya kulijua au kulitambua, kwa sababu liko ndani. You the knowledge of. Unataka maarifa ya kusudi, yani ulijue. Kulijua maana yake ni kutaka maarifa ya kusudi ambayo liko ndani yako, sio kulitafuta. Ulitafuta, na hata kama utakuwa ni kulitafuta, basi sio kulitafuta kwa kuangalia nje, kulitafuta kwa kuangalia wapi? Ndani. Amazing kwamba humu ndani pana hazina. Hebu sema nina hazina ndani. Aya, sema kwa ujasiri, nina hazina ndani. Kwa hiyo kumbe, wakati mimi nikiwa nasoma ninawaza kuwa engineer. Sisemi ya kwamba wale ambao wanasomea engineering sio watu wazuri, lakini wakati nasoma ninawaza kuwa engineer, Mungu aliona ameweka hazina ndani yangu, na hazina hiyo ni ili kuja kusimama mbele ya watu wa Mungu hivi na kuongoza katika mambo ya kiroho, kuongoza wamjue Mungu, kuongoza watembee katika njia ya Mungu. Vivyo hivyo pia kuna mtu ambaye atakuwa engineer mwenye nguvu za Mungu, mwenye upako wa Roho Mtakatifu, ambaye Mungu atamtumia pia kwenye eneo lake. Una hazina ndani, wewe sio mtupu. You are not a vagabond. Wewe sio mtoro duniani. Wewe sio mtoro duniani. Wewe sio mtu wa kuzurura duniani. Kuzurura sio fungu lako. Kuwa mtoro sio fungu lako. Hazina ndani yangu, dunia inaisubiri. Sema hiyo hazina itaishangaza dunia, itaishangaza dunia. Sema hiyo hazina ni majibu ya dunia yangu kwa jina la Yesu. Hazina ambayo iko ndani yako ni majibu ya dunia yako. Watu bado hawajakuona tu. Mimi nikwambie leo, bado watu hawakujui. Ndio maana wana mazoea mengi na wewe, hawajakuona bado. Kuna kitu Mungu amekisaza kiko ndani yako ambacho kesho jicho litakapoona litawasha. Sema amen. Sema ni fungu langu hilo. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kuna mambo ambayo jicho halijaona. Maanake jicho hili la nyama halijaona kwa sababu yako ndani, hayaonekani kwenye mwili huu. Mambo ambayo watu wameyaona yamkini ni nguo zako za kujirudia, wameweza kuona kwa macho haya. Jambo ambalo wameliona lingine ni unaishi mtaa wa Nyasubi, wameiona mpaka na nyumba ulikopanga. Jambo jingine ambalo wameweza kuliona labda ni mume aliyekuoa, labda ni shule unayosoma. Lakini kuna mambo ambayo jicho la mwili haliwahi kuona, na jicho la mwili linaweza kumdanganya mtu, likamdanganya mtu likafikiria kwamba limemfahamu mtu. Huwezi kunifahamu mimi kwa jicho la mwilini, unajidanganya, unajidanganya. Kwa mfano sasa, miaka 5 iliyopita Ungeniangalia vile na ukanitafsiri vile, si ungekuwa umeshakosea? Umekosea kabisa. Jicho la mwilini linadanganya. Ndio maana Biblia inasema hivi, mambo ambayo jicho la mwilini halijawahi kuona, alafu sikio la mwilini limesikia. Limesikia unaitwa fulani, unaitwa Janet. Limesikia unaishi mahali fulani. Limesikia ulifeli form 4. Limesikia unafanya kazi kwenye nyumba ya mtu ndani. Lakini kuna mambo ambayo sikio la mwilini halijawahi kusikia, ya kwamba hata kama unafanya kazi kwenye nyumba ya mtu ndani, kuna hazina bado Mungu ameiweka ndani yako. Ndio maana mtu hapaswi kutambua kwa jinsi ya mwilini. Mtu akikutambua kwa jinsi ya mwilini amekudharau sana. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 16. Paulo anasema hivi, kuanzia sasa sisi hatujamtambua mtu yoyote kati yenu kwa jinsi ya mwilini. Japo nyinyi mlimfahamu Kristo kwa jinsi ya mwilini, ndio maana mkamua. Laiti mngejua ni Mesaya, mngejua Yesu atapaa kama alivyopaa, wasingemuua. Wasingemuua. Biblia inasema hivi, hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu yote, mtu awaye yote kwa jinsi ya mwilini. Ndio maana unapaswa kuacha kuwatafsiri watu kwa jinsi ya mwilini. You never know, anaweza kuwa ndo next billionaire kwenye huu mji. Wewe ukimwangalia barabarani unasemaje? Mtu ambaye viatu vinaisha na hawezi kununua viatu. Lakini kumbe ndani yake ana hazina ya kuwa majibu kwenye mji. Usimdharau mtu yani kuanzia leo nakwambia. Ai ai ai, usimdharau. Ndio maana washirika wangu waga na wa-inspire. Kama una gari kanisani, ukimwona mshirika mwenzako mpakie. Una pikipiki ukimwona mpakie. Kwa sababu usimtafsiri mtu kwa jicho la mwilini ukasema kwamba ona huyu alivyo. Paulo anasema hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili. Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Kwa usimtambue mtu kwa jinsi ya mwilini. Kuna mambo ambayo jicho halijaona, kuna mambo ambayo sikio halijasikia, yamekaa ndani yako. So kazi yangu ya kufundisha hili somo, kwenye hili somo, kazi yangu ni kukusaidia kukufunua wewe wa ndani, alafu uonekane kwenye macho yako ya ndani. Yanakufunua wewe wa ndani, uonekane kwenye macho yako ya ndani. Kwa sababu macho ya ndani lazima yajione. Yaani wewe wa ndani lazima ujifahamu kwa namna hiyo kwamba I am the spirit, mimi ni roho. Mwenye hazina ni mimi wa ndani ambaye sionekani. Yes. Ndio maana mtumishi wa Mungu Myles Munroe ambaye tayari yuko mbinguni, mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana duniani, aliwahi kusema sehemu yenye utajiri kuliko maeneo yote duniani haiko Toronto, Canada, haiko Dubai kwenye visima vya mafuta, haiko China, haiko Congo kwenye migodi ya dhahabu. Sehemu yenye thamani kubwa, sehemu yenye utajiri, sorry, sehemu yenye utajiri sio thamani, sehemu yenye utajiri kuliko sehemu zote duniani ni makaburini. Kwa sababu kule ndo watu wamekufa na ndoto, wamekufa na maono, wamekufa wezi na hawajaweza kuishi maisha yao halisi, wamekufa na ulevi na hawajaweza kuona hata robo ya wao walikuwa ni akina nani. Kuna watu wamekufa na mipango ya kuleta uamsho wa namna tofauti kwenye miji, wamekufa wana mambo makubwa ndani yao na hayajaweza kutokea. Kule malaroni, kule makaburini, kuna ndio sehemu yenye utajiri kuliko sehemu zote duniani. So sehemu yenye dhahabu. Au ni wenye hekima waliona hivyo, na mimi naona sahihi kama walivyoona wao. Sure. Kule wamekufa watu wadogo, ana miaka 30 na kitu, amekufa hajaanza hata kuliishi kusudi la kuishi kwake. Hiyo kitu iko mbali na wewe kwa damu ya Yesu. Mbali na wewe, mbali, mbali. Sema mbali na mimi kwa jina la Yesu. Sema nitaishi makusudi ya kuishi kwangu. Hapana ise. Hapana kabisa. Yaani unakufa hata kuona hujaona. Unakufa hata hatua moja ya kuishi kusudi lako hujapiga hata moja. Unakufa hata ujijue wewe ni nani. Hayo ni kitu mbaya sana. Mbaya sana. Wanadamu watakwambia ya Mungu ni mengi. Hujafa hujaumbika. Leo upo, kesho ni fumbo. Wanadamu wanakuambia vile, ukijaribu kuonyesha kitu gani, unaweza kufa leo na ndoto zako zote zikazimia gizani. Zikazima gizani. Lakini hiyo sio idea ya Mungu. Idea ya Mungu iko hivi, wazo la Mungu liko hivi, nuru ya mwenye yake ni kama taa inayong'aa.
Alafu ikizidi kung'aa mpaka mchana mkamilifu. Mchana mkamilifu ni wa namna gani? Ni upi huo? Ni pale mtu amefunuliwa katika ukamilifu wake. Huo ndo mchana mkamilifu. Wewe mzima mzima umefunuliwa kwenye dunia yako. Potential zote Mungu alikuwa ameziweka ndani yako zimefunuliwa kwa dunia yako. Huo ndo mchana mkamilifu. So linahitaji kufunuliwa hilo kusudi, kwa sababu liko ndani yako, linahitaji kufunuliwa tu. Warumi sura ya 8 mstari wa 19. Warumi sura ya 8 mstari wa 19 linahitaji kufunuliwa. Warumi sura ya 8 mstari wa 19. Kwa hiyo ndio maana dhana kubwa kwenye kanisa kwa watoto wa Mungu ni kufunuliwa, sababu tayari umeshakuwa kiumbe kipya. Na unajua ili kuanza kuliishi kusudi la kuishi kwako lazima uzaliwe mara pili, kwa sababu usipozaliwa mara pili wewe ni mtu mwingine kabisa. Lazima azaliwe mtu mwingine ndani yako. Sasa wewe umeshazaliwa mara pili, ni mtoto wa Mungu. Hatusemi ya kwamba hakuna kusudi, wakati kuna kusudi limeanza ndani yako la wokovu. Na Biblia inasema kwamba sisi tu kazi ya mikono yake, tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza toka awali tuenende nayo. Ni Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 Ni 2:10 nafikiri Waefeso. Ni muhimu sana. Kwa hiyo ndani ya Kristo tayari kusudi la kuishi kwako limeanza. Ndio maana lazima tu lifunuliwe ulijue. Kwa sababu uliumbwa katika Kristo. Kama Kristo yuko ndani yako na wewe uko ndani ya Kristo, tayari limeanza hilo. Lazima lifunuliwe tu lijue. Ni lipi? Unaweza kuandika Efeso 2:20 alafu ukapata personal study, ukaisoma, itakusaidia. Warumi sura ya 8 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi. Viumbe vyote pia, viumbe manake vilivyoumbwa, ni pamoja na wanadamu wenzako, vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa manake wana wa Mungu wanahitaji kufunuliwa kwenye dunia yao. Tayari wana hazina ndani yao. Wanahitaji kufunuliwa kwenye dunia yao. Wewe ni hazina, lakini yamkini hazina ambayo imefukiwa, ni hazina ambayo imefunikwa. Ndio maana unahitaji kufunuliwa. Biblia inasema hivi, kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Hiyo ndio assignment kubwa ya Injili. Hiyo ndio kazi kubwa ya Injili, ndio kazi kubwa ya mafundisho. Tunafundisha namna hii ili ufunuliwe. Kazi kubwa ni kufunuliwa. Filemon sura ya kwanza mstari wa 6. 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 Biblia inasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilichoko kwetu katika Kristo. Oho, ushirika wa imani ufanye kazi yake katika ujuzi. Kwa unaona sasa, swala la kusudi la kuishi kwako sio swala la kulitafuta, ni swala la kulijua, si ni sawa? Katika nini? Ujuzi. Kwa hiyo imani yako itaanza kufanya kazi vizuri utakapojua wewe ni nani, utakapojua kwa nini uko duniani. This is very important. Nisaidie kuandika hiyo point. Imani yako itafanya kazi vizuri utakapojua wewe ni nani na kwa nini uko hapa duniani. Imani yako itafanya kazi vizuri utakapojua wewe ni nani. Ndio maana haya masomo ya wewe ni nani tumekufundisha wewe ni mwana wa Mungu, tumekufundisha wewe ni mtoto wa Mungu. Sasa kama uyaelewagi hayo itakuletea shida kidogo. Biblia inasema katika ujuzi. Angalia, katika ujuzi, kusudi la Mungu la wewe kuishi, la wewe kuwepo hapa duniani ni kitu chema kilichoko ndani yako katika Kristo. Kwa kinachokitaka ni ujuzi, the knowledge of, maarifa ya kile kitu kizuri ambacho unacho ndani. Tayari kitu ndani yako, ila inataka ujuzi. Amazing. Inasemaje? Katika ujuzi wa kila kitu chema kilichoko kwetu katika Kristo Yesu. Kwa maana yake viko wapi? Kwetu, ndani ya Kristo Yesu. Inachokitaka hapa tu ni ujuzi, ujue, ujue. Hapo na kufundisha kitu gani? Kusudi la kuishi kwako hatulitafuti mbali, mkoa fulani kwamba nikifika kwa ile mkoa ndo nitaanza kuishi. Ni katika ujuzi wa kila kitu chema kilichoko ndani yetu Katika Kristo Yesu. Maana yake kila kitu chema ambacho kiko ndani ya Kristo Yesu unacho ndani. Sema amen. Very important. Unachokitaka ni ujuzi. So maarifa haya ya siku hizi mbili ni kusaidia kujua, kwa sababu ukishajua ndo unaanza kuishi hapo. Jesus. Kila uwezo, vipawa, karama, vipaji Mungu aliviweka ndani ya mwanadamu alipombariki. Andika hiyo point. Kila uwezo, kipawa, vipawa, karama, vipaji. Kila uwezo, vipawa, karama, vipaji Mungu aliviweka ndani ya mwanadamu alipomuumba na kumbariki. Kila uwezo, vipawa, karama, vipaji Mungu aliviweka ndani ya mwanadamu alipomuumba na kumbariki. Mungu akafanya installation. Watu wanakujua unapozaliwa, ila Mungu anakuwa amekujua hata kabla baba yako na mama yako kukutana. Siri ya ajabu sana. Maarifa ni ya ajabu. Daudi alisema hivi, ananishinda mimi. Jaribu kufikiria, Mungu alikuwa anakujua hata kabla ya baba yako na mama yako kukutana. Watu wengine mko mahali hapa, Mungu alikujua, ndio maana alimtaka baba yako akamoe yule mama ndo uzaliwe wewe. Kwa hiyo maana yake nini? Hayo ni maarifa ya mbali sana na maarifa ya mwilini, kwa sababu maarifa ya mwilini yanaanza kumjua mtu baada ya mama kutoka leba. Akitoka leba na wanasema oh, kumbe ni mweupe, oh, kumbe ni hivi, oh, kumbe ni wa kike. Zaidi sana labda amekusaidia ultrasound ili ujue jinsia, na hiyo pia waga inawachenga watu. Huwezi kuwa na 100%. Lakini Mungu anakuwa anakujua hata kabla. Kwa maana yake maarifa ni ajabu. Ndio maana tunasema hivi, wewe ulikuwepo kwenye moyo wa Mungu na kwenye wazo la Mungu tangu asili. Ndicho tunachokiita predestination. Ni jambo la Mungu kujua tangu asili. Yeye aliyewajua tangu asili, tangu asili, mwanzo kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, Mungu alikuwa anakujua. Maarifa ya ajabu sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawafahamu watoto bilioni 7. Ndio maana Mungu sio serikali ya Tanzania. Kwa sababu serikali ya Tanzania yenyewe kuwapata watu wote wa Tanzania na kuwahesabu vizuri wakati mwingine ni kitu kigumu, kizito cha miezi kadhaa. Usifikiri Mungu ana maarifa kama ya kwetu. Hem, naomba hiyo Warumi. Naomba hiyo Warumi sura 8, nafikiri waga mstari wa ngapi eti? Wa 29. 8:29. Andika Warumi sura 8 mstari wa 29 na uchangamshe mkono wako. Mimi nataka nikutoe kwenye yale madhana ya naishi Maruga, naishi Muhongoro, naishi Nyasubi. Nasikiaga watu, yani hata kama yuko kama atakwambia mimi ni Muhaya au mimi ni nini, watu wa wapi Tarime, wanaitwaje wale watu? Mimi ni Muha. Kuna mwingine anamwambia mimi ni Mnyaturu, mimi ni Msukuma. Sasa kuna vitu vingine vya muhimu vya kuvijua zaidi ya hivyo. Sawa eh? Sawa. Sawa eh? Okay. Maana wale aliowajua, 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 aliowajua. Hey. Wale aliowajua tangu asili alifanyaje? Aliwachagua tangu asili. Wafanishwa na mfano wa mwanawake. Tangu asili, ni tangu asili, ni kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Mungu alikuwa anajua atatokea mtu kama wewe. Amazing. Hey. Kuna mambo mengine ukiyasoma kwa Biblia inabidi ukae chini ya tafakari kidogo, ujipe muda wa kufikiria. Yaani Mungu alikuwa ananifahamu. Na ndio haya mambo yanaweza kuifanya imani yako inaanza kuwa hai. Kujua kwamba Mungu alikuwa anakufahamu tangu asili. Kama Mungu alikuwa anakufahamu tangu asili, maana yake Mungu alikuwa anazifahamu changamoto zako tangu asili. Ndio maana pale mbele anasemaje? Aliwatukuza tangu asili. Nini maana ya kuwatukuza tangu asili? Alizifahamu changamoto zao tangu asili, na akawazaa wana uwezo wa kuzitatua hizo changamoto. Wala hamna surprise kwa Mungu.
Mstari wa 30. Hebu endelea mbele kidogo hapo. Na wale aliowachagua tangu asili, akafanyaje? Tangu asili aliwaita. Na wale aliowaita hao akawahesabia haki. Wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Tangu asili aliwatukuza. Tangu asili. Wewe umeanza mbali sana. Umeanza mbali sana. Ni Mungu tu anakuletea midwife, mtu akukupokea na akupeleka kwenye ukamilifu wa kusudi lako. Mnamfahamu yule mtoto wa nani wa Jonathan? Kuna changamoto iliyowahi kutokea akiwa mtoto amezaliwa, alimwachia sijui yule mtoto akapata shida ya ulemavu. Ndo midwife wao. Sisi ndo midwife. Mnawahitaji kwa lugha ya wakunga. Sisi ni wakunga yani. Tunakipokea ambacho kiko tayari na kukisaidia kije duniani vizuri. Midwife. Sisi ni kama wakunga. Mungu alikujua tangu asili. Ukijua hayo, imani yako inakuwa imara sana. Huwezi kutikiswa na mambo. Likitokea jambo la ajabu mbele yako kama changamoto, unasema nilizaliwa kwa ajili ya hili. Yaani mimi nilizaliwa kwa ajili ya hili. Akitokea Goliath unajiambia kwa nini asiwe mwingine? Kwa nini niwe mimi? Unajua kujua kusudi la kuishi kwako unaanza kuweza kutatua kila changamoto duniani kwa urahisi kabisa na wepesi. Ukimsikia mtu anasema hivi, why me? Kwa nini nipitie hili? 1, 2, 3 imepita. Ni mimi tu peke yangu. Kwa nini asiwe fulani? Kwa nini asiwe Neema? Bwana sio mama. Kwa nini? Kwa nini? Mwezi wa kwanza nikafikiri nimepumzika. Mwezi wa pili, tatu ikarudi tena. Watu ndio wanaongeaga hivyo. Kwa nini mimi? Ni kwa sababu ni wewe. Ungekuja ofisini kwangu naambia ni kwa sababu ni wewe. Sasa mimi sipitii unayopitia wewe. Ni kwa sababu ni wewe. Ndio maana uelewe kitu kimoja. Changamoto nyingi za kwako zitatatuliwa na wewe kujifahamu ndani. Watu wa nje ambao sio wewe watakusaidia asilimia chache sana. Na ili kusurprise hawataenda na wewe chumbani. Namaliza nawe pale ofisini, utatamani unibebe unipeleke kwako. Uniweke pembeni hapo, mimi niwe naomba rikarabasai selemescovalia sofa. Hey. Watu wa nje watakufanyia counseling. Watu wa nje watakusaidia kutia moyo. Lakini majibu ya kila changamoto ambayo unaipitia hayatokei nje, yanatokea wapi? Ndani. Ukijifunza kuona hivyo, hutakuwa mtu wa meseji vitabu. Yaani sikutegemea. Imetumwa, mtu anamaliza kusoma hivi, anaingia nyingine. Kwanza ngoja nikwambie, nimekumbuka jambo la mwaka 2020. Ulipaswa kujipiga kifua ukasemaje? Nilizaliwa kwa ajili ya huyo. Ni Nehemia mzee. Anasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Sema mtu kama mimi siwezi kukimbia. Hujasema vizuri, sema mtu kama mimi siwezi kukimbia. Eti unamshauri unamwambia, unajua hawa watu wamepanga kufanyia mabaya na kwa sababu hiyo, ha? Nenda ukajifiche kwenye nyumba ya Mungu, tufunge milango, ufunge makomeo vizuri, wameplani kukuua, eh? Uache kufanya kazi watakushambulia. Kumbe jamaa kaajiriwa bwana, kumbe jamaa kapewa rushwa. Ni nabii lakini kapewa hela. Na anamtabiria Nehemia. Nehemia akamwangalia, Nehemia akamwangalia. Mimi kweli nimetoka kule kwa Artashasta nije hapa kufungiwa ndani nikiwa na muda na kazi hii, nikiwa humu ndani wakati watu wa Mungu wanafanya kazi kule, mimi ndo akamwangalia akaambia, mtu kama mimi siwezi kukimbia. Maana anajijua yeye ni nani. The man on mission. Mtu ambaye yuko kwenye mission yake, huwezi kumkimbiza kwa changamoto ya ndoa, huwezi kumkimbiza kwa changamoto ya kiuchumi. Nasemaga come what may, njoo ujavyo, njoo ile ambayo utaitumia, lakini tabaki nimesimama. Mimi sio bahati mbaya inayotembea duniani. So that's very important. Kila uwezo Kipawa, vipawa, karama, vipaji Mungu aliviweka ndani ya mwanadamu alipombariki. Ndio maana mtu hawezi kuwa Messi, hawezi. Utampenda, utamwiga, ila hawezi kuwa yeye. Yeah. Naomba nikuonyeshe kitu cha tofauti hapo. Baraka ya Mungu juu ya mwanadamu, baraka ya Mungu juu ya mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ilikuwa ni jumla ya uwezo, vipawa, vipaji, uvumbuzi alizopewa mwanadamu katika ukamilifu wake. Imagine, this is very biggest point, yani point kubwa unapaswa kuichukua, na kwamba baraka ya Mungu juu ya mwanadamu, Mungu alipombariki mwanadamu, yule mwanadamu aliyemuumba kwa sura na mfano wake, alipombariki ilikuwa ni jumla ya uwezo. Ile kumbariki maanake aliweka uwezo, aliweka potential, aliweka vipawa, aliweka talent, aliweka uvumbuzi, aliweka kila kitu ndani ya mwanadamu. Alipombariki akamwambia zaa ukaongezeke. Asingemwambia zaa ukaongezeke isipokuwa ameweka kipawa ndani yake, vipaji ndani yake, uwezo ndani yake. Very powerful. Kwa maanake hata kusudi la kuishi kwako ni matokeo ya baraka ya Mungu. Mungu alipokubariki. Ndio maana Biblia inasema hivi, baraka ya Mungu utajirisha. Kwa nini? Ni kwa sababu ndani ya baraka ya Mungu aliweka kila aina ya uwezo ambao ulikuwa unauhitaji kwa huyo mtu. Am I communicating? Alipombariki mwanadamu. Na angalia, mwanadamu alipopoteza nafasi yake, bado Mungu alikuwa na wazo zuri zaidi na mwanadamu. Wazo hilo ni lipi? Ni kumfanya mwanadamu sio afanane na Adamu wa kwanza, afanane na Kristo. That was very powerful. Kuna wahubiri wangu wanahubiri hivi, ukiokoka unarudishwa kwenye nafasi ya Adamu wa kwanza, au ukiokoka Adamu wa kwanza aliyekuwa ameanguka kwenye bustani ya Edeni anarejeshwa. Ukizaliwa mara pili unakuwa kama Yesu ambaye ni Adamu wa pili. Sasa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia inasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ni katika Kristo Yesu, sio katika Adamu wa kwanza, ni katika Adamu wa pili, Kristo Yesu, katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Mungu anapokubariki, picha yake sahihi ni kwamba ameweka kila aina ya uwezo, ameweka vipawa, ameweka vipaji, ameweka uwezo wa kuvumbua ndani yako. Yaani baraka ya Mungu ni jumla ya kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya mtu. Kwa alipombariki, maana kile kusudi liliingizwa ndani yake. That's very powerful. Ni muhimu sana. Kwa maana mtu asipookoka, mtu asipozaliwa mara pili, hawezi kuyaishi makusudi ya kuishi kwake. Kwa sababu ile siku anazaliwa mara pili, alibarikiwa kwa baraka zote za roho. Na ndani ya baraka palikuwa na kusudi la kuishi kwake. Kwa sababu huwezi kuzaa, huwezi kuongezeka, huwezi kujaza dunia isipokuwa moja, umejua wewe ni nani. Moja, umeliishi kusudi la kuishi kwako. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 28. Hiyo mistari miwili. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na mstari wa 28. Sio hadi. Ukiandika hadi basi utaenda kusoma kwa faida yako. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hapo kuna vitu viwili. Cha kwanza ni character, cha pili ni functionality. Ni kwa tabia zetu, kwa asili yetu na kwa utendaji kazi wetu. Kwa maanake alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake, maanake alimuumba mwanadamu mwenye tabia zake, alafu mbili, atakayeweza kutenda kama yeye ambavyo angetenda. Ndio maana alipomuumba mwanadamu akapumzika. Kwa nini alipumzika? Ni kwa sababu alijua amempa kila kitu cha kufanya kila ambacho kingeendelea. Mungu alipopumzika hakutengeneza train. Mungu alipopumzika hakutengeneza hii madhabahu. Mungu alipopumzika hakutuletea screen. Mungu alipopumzika hakuumba gari. Ila Mungu alipopumzika ni baada ya kumuumba mwanadamu, alijua vyote vitakavyoendelea nimeviweka ndani ya mwanadamu. Am I communicating? Viko ndani yake. Hamna excuse.
Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Aha. Alafu na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mengine ya kufundisha hapo sitaweza kuyafundisha. Tuna mstari wa 28. Tufocus na somo kwanza. Mstari wa 28. Nikuonyeshe kitu. Haya. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akawabarikia. Kule kuwabarikia, Mungu akaweka vipawa ndani yao, akaweka vipaji. Wengine wana vipawa, wengine wana vipaji, wengine ni viongozi, wengine ni wachezaji. Imagine kwenye timu hiyo hiyo pana administrator wa timu, si ni sawa eh? Pana manager wa timu kwenye timu hiyo hiyo, lakini kwenye timu hiyo hiyo pana Ronaldo. Ronaldo sio manager, manager sio refa. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa manake hata kwenye eneo la mpira, japo kuna wahubiri wanasema mpira ni roho za kuzimu, lakini siamini hivyo sana. Tukifanya hivyo tutakuwa ni wachungaji vichaa. Wachungaji vichaa ambao tutakuwa hatuna control. Mpira hauwezi kuwa ni roho za kishetani wakati na ulicheza wakati ukiwa mdogo. Mimi sababu ya kuacha kucheza mpira ni kwa sababu nilikuwa nachoma chini sana. Kwa nilikuwa nasizaliwa kwenye kitu. Nakuja kuvunja vidole bwana. Nilikuwa najitahidi sana niukunje mpira uende vizuri. Lakini nashangaa vumbi inatoka. Nikagundua kidole kikubwa kwa ajili ya mpira. Kimetangulia mno sana. Ya watu ambao wanacheza mpira vidole vyao vya mbele vinaongea. Hili kile kimoja kimefanya hivi, vingine viko hivi. Sasa badala ya kuchota mpira kiukunje hivi, unasikia nyasi zinaenda juu. Sasa nikasema hii kitu hii. Hii kitu nikiendekeza hii itaniletea majeraha. Mungu ni wa ajabu sana. Kwenye timu moja pana meneja, maanake Mungu aliweka ndani yake kitu cha uongozi. Kuna mtu anaweza kuleta ile administration nzuri ya timu, namna ya kununua mchezaji. Administration ya timu, kuna mtu kiongozi ameajiriwa pale. Lakini pia huyo kiongozi sio mchezaji. Mchezaji ni mchezaji, kiongozi ni kiongozi. Lakini huyo kiongozi anayefanya administration sio refa. Na refa ni refa. Refa hawezi kuingia kucheza mpira. Ni refa. Unaona Mungu alivyo ajabu. Kwa maana alipombariki mwanadamu, ndani yake aliachia uwezo wa uongozi, vipaji kama mpira, vitu kama hivyo. Unafikiri watu wanachekesha watu tu, comedian. Unafikiri wanachekesha watu tu. Trace maisha yake tokea akiwa mdogo. Utagundua alikuwa anachekesha watu. Au alikuwa kana utani. Toka akiwa mdogo, nenda ka trace, yani yafuatilie maisha yake. Yes. Na kama unaweza kufikiri ni jambo la kukuta barabarani, simama chekesha watu. Simama chekesha watu. Mtu anasimama mbele dakika 30. Hasomi, haangalii popote. Alafu anamchekesha waziri. Waziri anacheka mpaka analala chini, mpaka anafuta machozi. Wenda ukasimama mbele ya mawaziri uangalie hivi. Uta burn out. Utashangaa unalipuka ndani. Lakini yeye anaweza kufanya vile. Ni kitu kiko ndani yake. Mtu ana degree, amesoma accountant, alafu amekaa anachekesha watu. Mtu ana degree, hajataka kuajiriwa, ila anachekesha watu. Dunia ina watu wa ajabu sana. Nasema hata waovu Mungu amewaumba kwa ajili ya siku ya uovu, wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Dunia ni ajabu sana. Mungu alikuwa anaachilia uwezo wa kila namna. Ndio maana wewe sio Pastor Alphonse, Pastor Alphonse sio wewe. Kuna uwezo Mungu aliweka ndani yako. Ndo ukifika hapo huna haja ya kumuonea wivu mtu. Ukimwonea wivu mtu unajaribu kusema kitu gani? Mimi Mungu hakunibariki. Wakati Mungu anawabariki aliwapa kila kitu na wewe ulipewa cha kwako. Ila changamoto ni kwamba umeanza kumuonea wivu Ronaldo. Mimi nakwambia ili uwe Ronaldo utakufa, utazikwa na hata asilimia 1 utaifikisha. Yes.
Mtu anaweza kukunja mguu hapa akautuliza mpira. Mimi nikijaribu naona mguu unataka kuvunjika. Hiyo kitu maanake haipo ndani yako hata kidogo. Sasa watu wengi wanajaribu kutembea barabarani wakati wao ni akina samaki. Yuko barabarani anajaribu kutembea barabarani, anakuambia mambo ni magumu sana, pumzi inayomvuta ni ngumu. Unajua kusikia tunasema mpaka hata hamu ya maisha inaondoka ndani yangu, hata hamu ya kuishi. Maanake nini? Ni samaki ambaye yuko barabarani, ni samaki anayetembea na bodaboda. That's terrible. Mimi nakwambia ukiwa samaki, hata kama akifunga kwenye bodaboda, pumzi itakata. Sababu ukiwa wired hivi, ukuwa wired hivi. Lakini yule ambaye pumzi inakata, kwenye ile pumzi ya mwisho ukamrushia kwenye maji, we utashangaa kwamba pua zake haziko hapa, ziko kwenye tumbo. Sasa utashangaa mwanadamu anataka kupumua kwa walimwengu huku, wakati pua zake ziko tumboni. Zilipaswa kupumua vizuri ndani ya maji. Ndio watu wengi walivyo. Anamwonea wivu mwenzake. Ni kwa sababu hajui kwa nini alizaliwa. Hajui nini sababu ya kuwepo duniani. Anamwonea wivu mwenzake. Watu kutokujua kwa nini wanaishi, walianza kuwa wachawi. Kwa sababu chanzo mama cha uchawi ni wivu. Ukiondoa wivu kwenye jamii, uchawi umeondoka. Kuna akina mama kijijini kwenu walijifunza uchawi, sio kwa sababu walikuwa ni wachawi, kwa sababu waliona binti wa mwenzake wanaolewa, wakake waolewi. Akaona binti wa mwenzake wanakuja na magari nyumbani, wakaka wako kijijini. Akaangalia hii kitu kiendelea hii. Kesho watakuja na magari matano sasa. Kama leo amekuja na gari moja, kesho watakuja na magari matano kwenye Christmas. Alafu jaribu kufikiria hiyo Christmas, magari matano yamepaki kwenye ile mji pale. Alafu sisi ndo tumepewa mwaliko kwenda kula pilau, haiwezekani. Ndo uchawi unaanzaga pale pale. Mtu alikuwa ufahamu uchawi. Ndo zamani watu waanze kuchanganya sasa. Hivi nikiweka mti huu, nikiweka na utomvu wa huu mti, nikiweka na hili jani, nikipuliza, nikiliita jina la mtu hapa. Umesikia watu wakisema kitu ambacho ni sahihi sana, kwamba waganga wote wa kienyeji walikuwa ni manabii katika asili. Walikuwa na vipawa vya Mungu ndani yao vya kuona vitu kwa namna ya rohoni. Unajua kuwa nabii sio jambo la application. Toka mtu akiwa mdogo akiangalia hivi kitu anakifahamu. Ndio maana kutaka mimi kuwa nabii kwenye umri huu ni kuwadanganya walimwengu. Kwa nabii. Ni kuwadanganya watu. Nina Mungu katika urafiki wangu mimi na yeye anaweza kunijulisha jambo, lakini huwezi kuwa nabii. Kuna nabii kipawa, kuna nabii ofisi. Nabii karama ni Mungu tu anataka jambo fulani litatuliwe kwa kukupa huo uwezo. Ndio kama neno la maarifa. Naweza kuona jambo bila kuambiwa na mtu. Coincidental. Lakini nabii ofisi ni kitu kingine. Hawezi kufanya application. Mimi nataka niwe nabii kuanzia leo Mungu. Naona uchungaji watu hawakuheshimu. Kuanzia leo mimi naomba tu niwe nabii. Watu wangekuwa wanafanya vile, dunia ingekuwa imechanganyikiwa yote. Kwa sababu kesho ukiwa nabii unamwona mchungaji anapofundisha kama Pastor Ibra, unasema kwamba Mungu, nafikiri kuona mambo ya watu imenichosha mpaka nimeanza kuwadanganya. Naomba niwe mwalimu. Hivi unajua maisha ndivyo yalivyo. Mfupi anatamani kuwa mrefu, mrefu anatamani kuwa mfupi. We, dunia ina wayawaya, imelewa. Namna pekee ya kuishi duniani ni kujua kwa nini unaishi. Yes. Tulikuwa wapi alafu tunaenda wapi? Mama, tukumbushane tafadhali. Lakini tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa. Na nazungumza kitu gani? Mungu alipombariki mwanadamu, kila mmoja alimwekea kitu chake. Kila mmoja alimwekea kitu chake. Ndio maana uonagi hapa na walazimisha watu. Huwezi kumlazimisha mtu kuwa mtu fulani. Inatokea ndani yake kwa huyo mtu. Yes. Kuna watu hapa sio kwamba umewachagua kuwa mashemasi. They love it. Kutokea ndani. Utakuta pia ile kitu shemasi imeunganishwa na uchungaji. Kwa hiyo inaanza kufanya activities za kanisani. Ina appetite na vitu vya kanisani.
Hii kitu anajisikia kufagia kanisa kwa sababu ndani yake pana kitu cha kanisani. Sio coincidental. Na kuna miamba hapa. Unaweza kufundisha somo la kufundisha la kudeki na kusafisha kanisa mwaka mzima. Kosea kuwatukana watu sasa. Yeye yamkini hawezi kuwa huyu. Lakini pia jambo la ajabu hapa duniani, Mungu ni wa ajabu sana. Jambo la ajabu hapa duniani, unaweza kushangaa pia na yule ambaye anadeki kuna kitu hawezi kukifanya, ila huyu ambaye haji pia kuna kitu anakifanya. Balance ndio hekima ya Mungu kamilifu. Sema amen. Ili kila mmoja ampende mwenzake na mheshimu mwenzake na mtambue mwenzake. Mungu alipowabarikia akawapa uwezo wa namna mbalimbali. Kwa baraka ya Mungu imebeba vile vitu ndani. Mhubiri sura 7 mstari wa 29. Mhubiri sura 7 mstari wa 29. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29. Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29. Biblia inasema hivi, tazama hili tu nimeliona. Very powerful. Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Naomba Kiingereza chake. Naomba Kiingereza chake. Very powerful. Angalia iko kitu. Inasema hivi, Lo, this only I have found that God hath made man upright. Maanake Mungu wakati anamuumba mwanadamu hakupelea kitu, hakumpunguzia kitu. Upright maanake ni mkamilifu. Hakuna mtu aliyepelea duniani, hata yule ambaye ni maskini, ambaye ni ombaomba, Mungu alimuumba mkamilifu. Naomba tafsiri nyingine tukapata maana nyingine. Naomba tafsiri nyingine chap chap. Aha. Anasema kwamba I've found on this as a reason God has made upright and corrupted. Endelea. Tafuta maana nyingine kama unaweza kupata maana nzuri. Aha, upright imetumia women true and upright, true and upright. Wewe sio fake. Maanake Mungu hajamuumba mtu copy. True and upright. Point ya msingi ni ipi? Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu, mkamilifu. Yaani hapelei kitu. Dhambi ilifanya mambo kadhaa. Nisaidie kuandika. Dhambi ilifanya mambo yafuatayo. Dhambi ilipoingia duniani sasa. Mungu alimuumba mwanadamu mkamilifu. Haya, dhambi ilipoingia duniani ilifanya vitu vifuatavyo. Dhambi ilifanya mambo yafuatayo. Randarabakosa. Jambo la kwanza ambalo dhambi ilifanya, kufunika. Dhambi ilifanya kufunika. Dhambi ilifunga, kufunika au kufunga. Dhambi ilifunika au ilifunga. Dhambi ilifunika. Kwenye bracket andika visionekane na kutambulika. Kwa maana yake dhambi ilikuja kufunika kusudi la Mungu lisionekane wala lisitambulike, ili mtu aanze kuishi maisha ambayo sio yenyewe, aanze kuishi maisha ya kuiga. Kwa dhambi ilifunika, dhambi ilifunika, dhambi ilifunga ili kisionekane na kisitambulike. Ndio kazi ya dhambi. Kwa maana yake kila wakati ukiwa unaishi maisha ya dhambi, wanakufunika hivi. Wow. Kwa unakuwa unatembea hivi. Jaribu kufikiri unatembea na hiki kibox hiki. Ndio uko ndani. Kwa nini usiseme na roho yakataliwa? Kwa sababu hauonekani. Mashemasi, mtanisamehe kidogo. Ndio hivi. This is sin. Kwa mtu yote ambaye anaishi maisha ya uzinzi ndio yuko hivi. Watu hawamuoni yeye. Amefunikwa haonekani. Unaweza kuwa unajipodoa na watu hawakuoni kwa sababu uko humu ndani. So, hivi hawa watu wana shida gani wale nzungu? Hivi hawanioni, hawakuoni, ndio uko humu ndani. Ndio shida ya dhambi. Ndio maana mtu yote ambaye anaishi maisha ya dhambi ajue anachokifanya. Yaani mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi, nimeshafumua vingine sasa. Nimeshafumua vingine. Amna shida, achana nalo. Wewe achana nalo. Tosha. Haya. Kwa hiyo mtu anaishi maisha ya dhambi kafunikwa, kafungiwa. And listen to me very careful. Wengine hapa baada ya kuzaliwa mara pili, hata kama ulikuwa umenifungia kwenye chupa, Isipopasuka maana yake Mungu uliyemfuata unamudu. Naomba nirudie tena, mimi unifungie kwenye chupa afu niwe nakaa chumbani kwako na niangalia kwenye chupa hivi, ile chupa isipopasuka niliyemfuata maana yake unamudu. Biblia inasema aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Ukishaishinda dhambi, umeshinda kila vikwazo vya kuzuia kuyaishi makusudi yako. Very important, kwa sababu dhambi inakuja kufunika usionekane. Isaya sura 25 mstari wa 7. Wengi kwa sababu ya dhambi na kwa sababu ya uasi wamefunikwa na adui na hawaonekani. Wanaishi maisha ya utoro, maisha ya laana, vagabond. Anabatisha kwenye maisha. Isaya sura 25 mstari wa 7. Nataka nikuonyeshe huu mstari kwa namna tofauti. Huu mstari unapaswa kujifunza kuombea mpaka na kuombea biashara kwa mujibu wa mstari. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote na utajiri uliotandwa juu ya mataifa yote. Uso wa stara. Uso wa stara maanake ni kitu kinakufunika usionekane. Naomba niwaambie kitu. Tumekaa hapa kipindi chote hiki. Kuna wakati watu walikuwa wanapita hapa wanajua hii ni baa. Ni kwa muda mrefu wakijua hii ni baa. Na jengo liko hapa, lakini anakuja hapa anasema hivi, nilikuwa najua ni baa. Maanake shetani ana dimension ya kufunika hata kanisa, akalipa jina jingine. Dhambi inamfunika mtu asionekane. Ndio maana namna pekee ya kwanza kuishi kusudi la kuishi kwako ni kuishinda dhambi. Kwa neema ya Mungu usipopata ufunuo kuishi maisha juu ya dhambi, usipopata ufunuo wa neema ya Mungu imefanya nini kwa ajili ya kusaidia kuishi maisha huru mbali na dhambi, hujaweza kuanza kuishi kusudi la kuishi kwako, kwa sababu dhambi ina tabia ya kufunika. Inaitwa uso wa stara. Ni kitu na kufunika usionekane, ni kitu na kufunika usitambue, usionekane, na usianze kuishi kusudi la kuishi kwako. Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 12. Wimbo Ulio Bora sura ya 4 mstari wa 12. Uso wa stara lazima uvunjike, na unaanza kuvunjwa na uovu kuondoka. Uovu ukiondoka, uso wa stara unapasuka na kumwachia mtu. Shida iko wapi? Watu wengi wameokoka, lakini bado kuna uovu haujaondoka ndani yao, sababu Kristo hajafunuliwa ndani yao. Na uovu usipoondoka ndani ya mtu, yule mtu atakuwa amefunikwa tu. Mmekaa na mtu kanisani, anakwambia mimi mbona sipigi hatua? Kuna kitu kiko ndani yako alafu kinafanya ule uso kufunike vile, uso wa stara. Angalia bustani iliyofungwa, angalia iko kitu cha ajabu sana ha? Kitu cha ajabu sana. Bustani iliyofungwa ni umbu langu, bibi harusi, kijito kilichofungwa, chemchemi iliyotiwa muhuri. Kuna watu wengine ni bustani iliyofungwa, ni kijito kilichofungwa, kijito kimefungwa, bustani imefungwa, ni majibu lakini yamefungwa, ni potential lakini imefungwa. Na naelewa au umechoka? Naeleweka vizuri eh? Oho, ni kitu lakini kimefunikwa, frustrated. Ni mtu aliyekata tamaa, amechoka. Ni kitu gani? Ni bustani iliyofungwa, ni kijito kilichofungwa. Kuna watu wengi wameokoka, lakini ni bustani iliyofungwa, ni kijito kilichofungwa. Na adui akifanikiwa kubakisha ka kitu fulani ambacho kinafanana naye, anakufunika kwenye ile eneo. Nimejuaje? Yesu alisema mkuu wa ulimwengu yuaja, anakuja kinyume na mimi, lakini hana kitu kwangu kinachofanana na yeye. Kwa maana yake shetani akiona kitu ndani yako kinachofanana na yeye, amekufunika kwenye ile eneo. Ndio maana Biblia inasemaje? Watu hawawashi taa na kuweka chini ya kiango, wanawasha taa na kuweka juu ya kiango, ili kila anayeingia ndani ya mji au ndani ya nyumba apate manufaa ya huo mwangaza. Kuna watu ambao ni taa zimewaka, lakini ziko chini ya kiango. Ni potential, ni uwezo, lakini umewekwa chini ya uvungu, frustrated. Ni ile mtu anakuambia kwamba mimi bwana, mimi mbona nafanya vitu lakini sioni. Ni kweli, ni taa ile imewekwa ndani. Dhambi ina tabia ya kumfunika mtu, ina tabia ya Mfunga mtu asionekane. Ni kijito kilichofungwa, ni bustani, ni bustani. Tunaweza kwenda tukapata Chinese, tunaweza kwenda tukapata mchicha, tukapata ngogo, lakini ni bustani iliyofungwa. Kuna maji mle kwenye kile kijito, lakini kimefungwa. Kuna chemchemi mle ndani, lakini imefanyaje? Imefungwa. Jambo la pili ambalo dhambi inafanya, mbili, dhambi inafanya matumizi mabaya. Andika, dhambi inaleta matumizi mabaya. Moja imesema inafunika na kufunga. Mbili, matumizi mabaya, vitumike vibaya. Yaani dhambi inafanya watu watumike vibaya, vitu vitumike vibaya. Hapo tunapata concept ya abuse. Kwa kifupi ni kwamba dhambi inaleta matumizi yasiyo halali, matumizi yasiyo asili. Kuzaliwa na iko kitu, lakini angalau unafanya hivyo vitu. Hiyo ndio tabia ya dhambi. Dhambi inageuza mambo, unaweza kutumika kwa matumizi yasiyo asili, matumizi yasiyo halali. Yes, anakuta mtoto wa Mungu ameokoka, alafu ni bamedi, yuko ba na yuko Jumapili baadaye, na ukimgusa nakwambia hivi, nikiacha kazi nitakulaje mchungaji? Labda unipe ushauri. Nacheki, ni mtoto wa Mungu lakini anahudumia watu pombe. Terrible. Ni tabia ya dhambi. Maanake kuna kakitu ndani akajafunuliwa ndani yake. Sijasema Kristo hawezi kumbadilisha mtu. Hatusemi ya kwamba unaenda kwa Kristo ukiwa umebadilika ili ufae kwa Kristo. Unaenda kwa Kristo alafu ukishaingia ndani yake umpe room ya kubadilisha, kwa sababu uwezo huo anao. Na yaweza mambo mangapi? Yote. Katika nani? Kristo anitie nguvu. So kuna watu ambao wameshatumiwa vibaya na adui, wako makanisani lakini wanauza pombe. Unaona eh? Ni matumizi yasiyo asili. Imagine Mungu anayekaa ndani yako, ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda. Yeye ambaye alisema atakaa ndani yetu, Mungu amekaa dukani anauza pombe. Ndio kitu ambacho Mkristo hajawahi kujua. Ila ameambiwa hivi, wewe uza pombe, cha msingi haunywi. Iko hivi, maanake Mungu aliyekufa msalabani kuokoa wanadamu na dhambi zao, leo yuko anauza pombe kuwafanya wanadamu ndoa zao zivunjike, akili zao ziharibike. Ndio Mkristo hawazi hivyo, ya kwamba pale alipo Kristo yuko ndani yake na pombe anauza. Yaani maana yake upako, mafuta yanauza pombe. Mkristo ambaye anauza duka ana sigara kwa ndani, amezificha huku ili wapendwa wasione. Maana Biblia inasema hivi, mafuta yale mliyopokea kwa Baba yanakaa ndani yenu. Maana muda huu mafuta yanahudumia watu sigara ambazo ni hatari kwa maisha yao. Dhambi ina uwezo wa kuleta matumizi yasiyo sahihi. Mtoto wa Mungu leo uko hapa, kesho umeolewa na Muislamu na umevaa kabisa. Niliwahi kuzungumza iko kitu, nilitukanwa, nikagundua kule duniani niligusa kitu chenyewe haswa. Unajua kanisa sasa hivi limeshatulia. Watoto wengi wa Kristo wameolewa na Waislamu. Wale wa Kristo wametulia kana kwamba hawajui. Unajua nini maana ya binti wa Kikristo aliyejaa Roho Mtakatifu? Kwenda kujifunza kusema Allah. Unajua nini maana yake? Baada ya kunena kwa lugha uanze kesho wala akbar. Wa badala ya Mande Kopa Iskavila unajifunza hizo chorus. Hiyo kitu haijakaa sawa sawa. Hawatasema unatukana dini za watu. No, nazungumzia cha kwetu. Ya kwamba niambie kesho unafanya vile. Maana matumizi yasiyo sahihi. Unatumiwa vibaya sasa. Dhambi inaweza kuleta matumizi mabaya. Unapaswa kuwa makini sana. Unapaswa kukua kiroho. Ni muhimu kukua kiroho, kwa sababu kesho unaweza kutumiwa vibaya ukikosa ushirika mzuri na Mungu. Kuna watu wako makazini wametumiwa na adui kufanya uovu, matumizi yasiyo asili. Umeajiriwa kwenye ofisi za kiserikali, ila unapitisha vitu viovu kwa sababu unahisi Mungu hakuoni.
Mungu alikutuma kwenye ile ofisi ukawe nuru, ila sasa unachokifanya pale ni kugawa giza. Mungu alikutuma kwenye ile ofisi ukawe haki, kwa sababu yeye ni haki. Lakini cheki sasa hivi kwenye ile ofisi unajenga nyumba ya nne, nyumba ya udhalimu. Mungu alikutuma kwenye ile ofisi usaidie akina mama wanyonge ambao walionewa wakanyang'anywa viwanja, ila sasa hivi kazi yako kwenye ile ofisi ni kuchukua viwanja. Nini kimetokea? Dhambi ambayo imefanikiwa kuingia kwenye mwili wako ikaweka hiyo tamaa, imeanza kuleta matumizi yasiyo ya asili. Badala ya watu kwenye ofisi, mara hii wapiga na umeokoka na unaingia kanisani, unaingia kanisani. Na nakwambia Mkristo wote ambaye anapokea rushwa hawezi kunena kwa lugha. Mimi nakwambia dakika moja haiwezi kuzidi, hata fake. Sababu Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio roho pa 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 pa, ni nafsi, ni Mungu. Yes. Mkristo amepewa dispensary aisimamie. Sasa hivi ana maduka mawili ya nani ya dawa. Yeah. Sababu anajua namna ya kucheza na zile box zinazokuja. Anaka dispensary pale. Anaona ana nani, anaka pharmacy pale, anaka pharmacy pale. Huyo ni Mkristo aliyezaliwa mara pili. Nini kinatokea? Matumizi yasiyo asili. Mkristo amepewa store. Sasa hivi anajenga nyumba, imefika kwenye lenta. Sio kwamba ana hela kama majibu ya baraka kujenga ile nyumba. No. Anaibaga mifuko miwili mitatu. Akichanganya na ile ya mshahara wake anapeleka mchanga, kanyumba kanaenda. Ila kana kuta za udhalimu, kana kuta za unafiki. Yaani ukuta upande huu ni mdhalimu, ukuta huu ni mnafiki, ukuta huu ni uongo. Imagine hiyo nyumba, ukuta wa mbele ni dhalimu, ukuta wa nyuma ni mnafiki, ukuta wa pembeni ni mwongo, ukuta wa upande huu ni kusingizia. Yamkini wale watu wanaokujaga hapo wameiba hiki kitu, kumbe wamepeleka site kwako. Hiyo ni dhambi. Warumi sura ya kwanza mstari wa 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza. Hawa ni pia wako kanisani wanamjua lakini hawamtukuzi. Kumtukuza maana yake ni kumtambua. They don't acknowledge him kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, alafu mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Hebu nenda mstari unaofuata. Mstari unaofuata chap. No, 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 no. Nafikiri labda ni 20. Kuna sehemu inasema matumizi yasiyo asili somewhere. Kama ungepata huu mstari exactly ungekuwa umenisaidia sana. 26. Peleka kwenye 26. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Sababu mtu anapopokea rushwa, anapofanya vitu fulani vya uovu ni tamaa. Hata wanawake wakafanyaje? Wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Juzi nilikuwa pale mjini, tuko hotelini pale, akapita kijana wa kiume, ana kiuno zaidi ya mwanamke, kinatingishika hivi pa, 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 pa. Nikaangalia hivi. Niliona ni kufuru, niliona kuzimu yote iko nje. Alafu unajua anatembea kama binti yani, anavyoweka vimiguu vyake, alafu na miguu inavyotembea ni ile kai. Ai, sio unajua kuna wakati unajisikia kama ni unaona aibu. Aibu mno. Akapita mbele yangu. Hiyo ni mara ya pili. Kuna wakati hiyo inanipa picha ya kwamba kuna mashoga humu mjini. Wakati alipita pale, akina mama mpaka walishika vichwa, waliweka mikono kwenye vichwa. Alipita wakamwangalia hivi, hawakuamini. Anatingishika hivi kijana wa kiume anapita. Eh? Wewe sasa hivi kwa sababu uko Kahama unajua kuna jinsia ngapi? Uko Kahama. Sasa hivi kuna majinsia mengi duniani. Ni wewe tu. Umeona sasa? Kwa sababu mtu hajui kwa nini amezaliwa. Anaenda anaambiwa na wazungu hivi, wewe upaswa kuwa mwanaume, wewe ni mwanamke. Na watu wakadanganywa madarasani, wakadanganywa vile, wakaanza kubadilishwa jinsia. Wazungu ambacho hawajaweza kufanya ni personality, nafsi. Kwa sababu nafsi ni utu wa ndani, ila wameweza kudili na mwili.
So they have something demonically, wakikuingizia hivi unaanza kubehave kama mwanamke. Dhambi ndicho inachokifanya. Tatu, kuharibu, kuviua. Dhambi inafunika ile kusudi la Mungu lisionekane. Dhambi inaleta matumizi mabaya, yani maana yake inaanza kuku abuse, unatumika vibaya. Ndio maana mtu mmoja alisema if a purpose of a thing is not known, an abuse is inevitable. Kusudi la kitu lisipofahamika, matumizi mabaya hayaepukiki. Naona that's very important, matumizi mabaya. Mi naamini ya kwamba huu mti wa bangi ilikuwa labda ni chakula fulani hivi cha wadudu fulani. Yes, mi naamini hivyo, ni chakula cha wadudu fulani walikuwa wakila, maisha yanaendelea. Ila kuna mwanadamu sasa hivi ameshakausha ule mmea akivuta kidogo hivi anaanza kuona gorofa iko hapa. Imagine huo mmea hauwezi kuwa ni wa kawaida, kwamba ni wa mwanadamu. Gorofa anaiona iko hapa kwa sababu yani ukimlaumu mtu anayevuta bangi kwamba ukamwona ana heshima utakuwa umemwonea, kwa sababu akivuta bangi anamwona babake ni mdogo hivi, mdogo hivi. Nilikuwa naangalia Ulaya wale wanaojidunga madawa ya kulevya, mtu amekaa masaa 4 anakaa hivi, mwingine amekaa hivi masaa 4 hawezi kumove, akikosea kujidunga na kufa pale pale. Anisikilize, dakika kadhaa za kukosa kile kitu almost ndo anajisikia kufa zaidi. Abuse, matumizi mabaya. Huyo ndo shetani mwenyewe. Sasa ukitaka kusikiliza dhambi ujue ni shetani mwenyewe, huyo ndo shetani mwenyewe. Tatu ni kuharibu au kuviua visije vikatokea na kuleta majibu, yaani naviua kabisa, ndio mtu anakufa kwenye dhambi fulani na kwenye uovu fulani. Kwa dhambi inaua au kuharibu, inaua au kuharibu. Am I communicating? Yohana sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu, ila mimi nalikuja kisha wawe na uzima, afu wawe nao tele, wawe na maisha ya baraka tele. Maanake nini? Waishi ukamilifu wa makusudi yao. Sema amen. Alikuja ili uishi kwenye ukamilifu wa makusudi ya Mungu juu ya maisha yako, ili wawe na maisha, kisha wawe na maisha tele. Maanake ni ukamilifu wa makusudi ya Mungu juu ya maisha yako tele, kila kitu kwa baada ya maisha yako kitimie. Lakini mwivi anakuja kuharibu, anakuja kuiba na kuchinja na kuharibu. Kusudi la kuishi kwako, nataka nieleweke hivi kwa hizi pointi zilizobaki hapa. Linataka shauku, linataka uamuzi, linataka akili, linataka bidii kulijua kwa ukamilifu. Mimi nakwambia ukikosa shauku, ukikosa uamuzi, ukikosa akili, ukikosa bidii, manake ni akili ni ya muhimu pia kwenye kuvumbua kusudi la kuishi kwako, kwenye kulitambua, sorry, kwenye kulijua. Akili ni ya muhimu sana, inataka uamuzi, inataka shauku ya kujua. Nje hapo alo, unaweza kuishi maisha ambayo ni mengine kabisa. Sasa nisikilize, kuna hekima kadhaa ambazo nataka uondoke nazo jioni ya leo, hekima za kufanyia kazi. Hekima ya kwanza ya kufanyia kazi, wewe sio kopi ya mtu mwingine. Hivi tukisema kopi nini? Nakala au nini? Nakala. Wewe sio nakala ya mtu mwingine. Wewe sio nakala ya mtu mwingine. Fanyia kazi ya hekima. Wewe sio nakala ya Pastor Ibrahim Amasi. Tukisema hivyo atuondoe dhana ya imitation, kuiga na kujifunza. Kwa sababu Biblia imesema pia kwa kutazama mwenendo wa patriarch, wa baba, wa watangulizi, wa viongozi walioko mbele yako, unaweza kuiga imani yao. Lakini ile kwamba unaweza kuiga hata namna yake ya kuongea, unaweza kuiga namna yake ya kufundisha, lakini wewe upasi kuwa nakala ya mtu mwingine. Utamwiga, utamwiga, utamwiga. Ile hali ya kumwiga itakupush kuwa wewe. Isipokupush kuwa wewe, kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Nimesemaje? Mimi sio nakala ya mtu mwingine.
Sio nakala ya mtu mwingine. You are just unique, you are special, you have very special assignment. Wewe ni mtu wa kipekee, wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu mmoja duniani, na wewe sio kopi ya mtu mwingine. Ndio maana nisikilizeni kwa makini, fingerprint yako hakuna mwanadamu anaweza kufanana na hiyo, yani hakuna mwanadamu anaweza kuwa na hiyo fingerprint. Hivi mna habari, kuna kusaini kwa hiyo signature na kuna kusaini kwa nini? Fingerprint, kwa sababu hiyo fingerprint hakuna mtu aliye nayo. Ukitaka kujua ili zoezi, chukua simu yenye fingerprint afu ingiza kidole chako. Wewe sema tu, ah, sina vidole vinafanana, si mistari hii hapa inaonekana. Hivi na habari, mistari hii kidole haifanani. Angalia kwa makini, yani tungekuwa tunaweza kuzoom, kuna vimstari vinaenda hivi. Hivi na habari vifanani. Ukitaka kujua vifanani, mwenzako aweke fingerprint kwenye simu na wewe jaribu kuingiza pale. Simu haifunguki. Maanake wewe ni mtu maalum. Ni mtu mmoja tu duniani. Wewe sio copy, wewe sio nakala ya mtu mwingine. Sema amen. Wewe sio kopi ya mtu. Mungu akuangalia na mwana mtu mmoja tu mwenye jambo moja ambalo dunia yake inapaswa kulipokea. Jambo la pili, wewe sio bahati mbaya inayobahatisha na kupapasa maisha. Wewe sio bahati mbaya inayobahatisha na kupapasa maisha. No. Billion times no. Wewe sio bahati mbaya inayobahatisha na kupapasa maisha. Ah, nimebahatisha ka biashara sasa hivi ndo kanaenda. Acha. Wewe sio bahati mbaya inayobahatisha na kupapasa maisha. I am not an accident. I am not an accident. Mimi sio bahati mbaya inayobahatisha na kupapasa maisha. Randa rabakoske velia suva. Hapa nakufundisha kusudi la kuishi kwako, na kesho nakufundisha hizo point kama tano za kutosha za namna ya kusaidia kulitambua kusudi la kuishi kwako. Hapa nakupa utangulizi mzito, chakula kizito cha utangulizi. Haya, wewe sio bahati mbaya inayobahatisha na kupapasa maisha. Kataa hiyo kitu kwa herufi kubwa. Kataa hiyo kitu kwa herufi kubwa. Wewe sio bahati mbaya. Hata kama kuna changamoto, lakini zisikuonyesha kwamba ni bahati mbaya. Ka, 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 ka. Ulipoumbwa Mungu aliweka muhuri kwa habari ile kusudi ambalo aliweka ndani yako, akaweka na muhuri. Maana hiyo kitu haibadilishiki, haigeuziki tena. Wewe huwezi kuwa mimi, mimi siwezi kuwa wewe. Over. Unaweza kufundisha kama Mwalimu Mwakasege, ila ukimaliza kufundisha hivi watu wanamwona mwalimu nani? Mwakasege. Mbinguni nakwambia hivi sasa, bado wewe, bado wewe. Very important. Tatu, kusudi la kuishi kwako ni kubwa zaidi ya historia ya kuzaliwa kwako. Kusudi la kuishi kwako ni kubwa zaidi ya historia ya kuzaliwa kwako. Kusudi la kuishi kwako ni kubwa zaidi ya historia ya kuzaliwa kwako, zaidi ya historia familia yako, changamoto zako, elimu yako, makosa yako. Kusudi la kuishi kwako ni kitu kikubwa zaidi ya historia ya kuzaliwa kwako, zaidi ya familia yako, zaidi ya changamoto zako, zaidi, my good God, zaidi ya makosa yako. Luka sura ya 2 mstari wa 7. Randa rabakosa rabasai. Najisikia upako tayari. Luka sura ya 2 mstari wa 7 inasema, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika mavazi ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Ukiangalia historia ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu utafikiri ana kesho ndogo. Am I communicating? Naongea na watu mahali hapa. Ukiangalia kuzaliwa kwa Yesu, pana unyonge, pana umaskini, pana udhaifu, pana uduni, lakini historia ya kuzaliwa kwake haiwezi kuamua kesho yake. Ilibaki kuwa ni historia na kesho ilibaki kuwa ni kesho. Karabosaya. I feel the anointing. Kwa nini? Kwa sababu alizaliwa katika unyonge, aliondoka na paa mbinguni, hakuna ngazi imemshikilia. Ah! Sema amen kwa ujasiri. Ah, ya. Alizaliwa kwenye hori la kulia ng'ombe.
Menja. Vile vyombo vile ambavyo walikuwa wanaweka chakula cha ng'ombe, alafu anamlisha ng'ombe, ndio Yesu akalazwa pale. Lakini angalia, alipaa katika utukufu. Hakuna ngazi imemshika. Hakuna ngazi imemshika. Hakuna mashine imemshikilia. Akaanza kupaa kwenda mbinguni. Alizaliwa katika unyonge, lakini cheki, alipaa mbinguni na wingu la utukufu lilimpokea mbinguni. Maana kesho ilikuwa ni kubwa. Kusudi la kuishi kwako ni zaidi ya historia ya kuzaliwa kwako. Haijalishi ulizaliwaje. Kuna watu utakuta ni mtu mzima na miaka 40. Alafu anasemaje, mimi ni yatima. Hivyo una akili nzima kweli? Yaani una miaka 40 unaambia tu wewe ni yatima. Na ni baba na watoto wawili. Hivyo uko sawa kweli? Wewe ni baba. Baba na watoto wawili. Unaambia tu ni yatima. Ibaki kuwa tu ni historia yako ya kwamba wazazi wako hawapo. What is the matter? Unasemaje ya kwamba mimi ni yatima mbele za watu na miaka 40 alafu na watoto? Baba. Ndio watu wengi walivyo sasa, historia zimewafunika. Nilizaliwa hivi. Unajua sikusomeshwa. Unajua sikupata mtu wa kunisomesha. Nini shida yako? English course zimejaa hapa mjini. Nini shida yako? Eh? Nini shida yako? Nini kinakusumbua? Baba yangu hakupata muda wa kunilea. Nimekuwa nikikaa kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu. Anaanza kulia. Shida ni nini? Kwa sababu vitu vile haviwezi kuamua kesho yako itakuwaje. Yamkini hawajakulea ili uje kuwa baba wa watoto ambao hawajalelewa na watu. Ulitokea mtaani, alafu kesho uwe majibu kwa vijana wapi? Yes. Historia yako haiwezi kuamua kesho yako itakuwaje. Nne. No. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 9. Naomba nizungumzie kitu hapo kwa habari ya pointi ya tatu. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 9. Inasema hivi, maana mimi ni mdogo katika mitume. Hiyo ni historia. Sababu hakutembea na Yesu. Ni mdogo katika mitume. Hakutembea na Yesu. Alafu angalia, nisiyestahili kuitwa mitume. Alikuwa anawaambia Wakorintho, najua hamnikubali, najua sababu sikuwahi kutembea na Yesu. Mimi sio shahidi wa macho ya Yesu. Sistahili hata kuitwa. Na nakubaliana na ninyi. Yes. Mtu mmoja alicomment mmoja akasema, uaskofu unagawiwa kama mboga. Huko akiwa anacheka. Na mimi nikacheka nikasema na mimi mwenyewe yani najishangaa. Unajua sio wewe tu. Yaani kama unacheka na mimi nacheka. Na mimi namcheka huyo. Sistahili kuitwa mitume kwa sababu naliliudhi kanisa. Historia yake ni kwamba aliliudhi kanisa. Kama aliudhi kanisa maana yake kwenye kanisa, si ni sawa? Check. Alituletea maana ya kanisa Paulo. Usikae na historia. Usikae na historia, historia itakutafuna. Itakuzuia. Alafu jambo la mwisho, kusudi la kuishi kwako haliangalii umri. Kusudi la kuishi kwako haliangalii umri. Mungu anaweka kitu ndani yako bila kuangalia umri. Kwa sababu lenyewe la umri mkubwa kuliko hata wewe. Kusudi la kuishi kwako haliangalii umri kwa sababu lenyewe lina umri mkubwa kuliko wewe. So haliangalii umri. Yeremia sura ya 1 mstari wa 7. Mungu akamwambia usiseme mimi ni mtoto. Kwa ni kosa kusema mimi ni mtoto. Mimi na miaka 18. Taanza kufanya biashara nikiwa na miaka 20. Mimi na miaka 20 sasa hivi. Na niliwafundisha hapa kwamba Afrika ni wainukaji waliochelewa. Sisi ni wainukaji waliochelewa. Yeah. Mtu anaoa na miaka 36, unajua kwamba kuna shida ya kiufundi. Mtu anaoa na miaka 40. Anakwambia alikuwa anasoma. Sasa siumalizie tu kwa toashi. Unakuwa unasumbua watu tu. Wewe malizia tu toashi, tujue huduma yako ni moja kanisani. Unajua anakuambia kitu gani? Ya mambo ya nasubiri mambo yakae vizuri. Mambo yakae vizuri kwanza. Mwaka huu hayako vizuri, hayako vizuri. Subiri. Hapo ni 35.
Hapo ni 35. Kusudi la kuishi kwako haliangalii umri. Unaweza kuwa ni mdogo, lakini Mungu akaanza nawe katika udogo wako. Pastor Benny Hinn alianza kufanya huduma na miaka 16. Sasa hivi ana miaka 70 na kitu. Pastor Benny Hinn anasherehekea miaka 50 ya kuliishi kusudi lake duniani. Miaka 50, watu wa Mungu. Na sasa hivi amesema kwamba Mungu amemwambia atamaliza Afrika kwa upana. Maanake mpaka atafika kwenye 90 na kitu kule. Anafanya huduma. Raha iliyoje. Alafu mtu mmoja Mtanzania anakuambiaje? Akimaliza kazi Wizara ya Mambo ya Ndani ndio atakuwa mchungaji. Fanya hivi. Mtu Mungu amemuita na miaka 10, ana miaka 20. Amekuja kupokea wito na miaka 60. Ma, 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 ma. Hey. Nani ameelewa kitu? Nani ameelewa kitu? Umeelewa kwamba wewe sio kopi ya mtu? Wewe sio bahati mbaya. Kuna kitu Mungu anacho na wewe. Na maadamu uko mahali hapa lazima kifunuliwe. Tutakifunua tu. Ndio maana ya maombi kama yale ya Jumapili. Tutakifunua tu. Yaani aliyekushikilia mahali tutampiga piga. Tutampiga piga. Dhana ya hapa ABC kama ni tunapiga. Kama ni chungu tunafanyaje? Piga mpaka kipasuke. Tunapiga piga, tutakipigiza kwa maarifa, kwa maombi, kwa deliverance mpaka uwe yule mtu ambaye Mungu alikusudia. Kwa nini usiwe? Kwa nini usiwe wakati Yesu yuko ndani yako? Mafuta ya Roho Mtakatifu yako ndani yako. Weka mikono yako miwili juu. Mshukuru Bwana Yesu. Oh. Mshukuru kwa sababu unasikia unayoyasikia sasa hivi. Kwa nini watu wengine hawajasikia? Kwa nini wengine hawajapata nafasi ya kusikia wewe unasikia leo? Kwa nini ulihama kutoka kijijini ukaja mjini ili kunisikiliza ninavyoongea hivi? Kwa nini ulihama ukaja hapa? Kwa nini ulihama ile kanisa ukaja hapa ili kusikia unayoyasikia? Mabayande rebrokota libranda gadabosia. Rendo rabakaya malekoske vila maragaya. Nafunuliwa kwa dunia yangu. Jiambie, nafunuliwa kwa dunia yangu. Dunia yangu naipokea nuru yangu. Mataifa watajilia nuru yangu, na wafalme mwangaza wa kuzuka kwangu. Nuru yangu inaangaza Kahama. Jiambie, nuru yangu inaangaza Tanzania. Ramakota rabakota. Mimi sio nuru ambaye imevurugwa. Mimi sio nuru ambaye imefichwa kwenye uvungu. Mimi sio nuru ambaye imefichwa kwenye chombo fulani cha kipepo. Randa rabakota rabasaya. Mimi sio kijito kilichofungwa. Mimi sio bustani iliyofunena kwa lugha kama unajiweza. Ramasota ya bakata. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kunishikilia nisidhirike. Rabakota ya masaya. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Alisema Yesu ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, siwezi kuzuiliwa. Mimi ni nuru ya Kahama, mimi ni nuru ya Tanzania. Mande gobakaya, manda rabakosha, rikara manda raba. Nina hazina katika mwili huu, nina hazina. Maregoskevelia suva, randa rabakota rabasaya, rikara manda raba. Endelea kunena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha. Wewe ni nuru, wewe ni nuru ya ulimwengu. Rekapaka soketea. Endelea kunena kwa lugha. Wewe ni nuru. You are the light of the world. Wewe ni nuru inayoangaza. Wewe ni nuru inayoangaza. Skovela, rekana makaya, zelupahande, elezovela hata, rikandeskovila, randa rabakota, zekene makaya, likoroboziga na mahanda. Mungu anakudhihirisha. Endelea kuomba. Mungu anakudhihirisha. Randa rabakota. Potential yako haitafunikwa mahali, haitafukiwa mahali. Uwezo wako hautazuiliwa mahali. Rekorobosia. Kwenye biashara Mungu anakufunua. Kwenye biashara Mungu anakufunua. Kwenye huduma Mungu anakufunua. Oh, wafalme wanaojulia mwangaza wa kuzuka kwako. Randa rabakosa, rikaramanda raba, eleketerebakota, randa Bakota, wafalme wanaojilia mwangaza. Kama ulikuwa na wateja, kuna wateja wa namna ya kifalme. Rikorobosikaraba rande rebokota, unadhihirika na kuambia, lazima uonekane, lazima nuru yako ionekane, lazima nuru yako inaonekana. Biblia inasema inuka na uangaze, Isaya sura 60 mstari wa kwanza, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Inuka na uangaze, inuka na uangaze, angaza kwa eneo lako. Nena kwa lugha kila mmoja, angaza kwa eneo lako, angaza kwa eneo lako, angaza kwa eneo lako. Kama uko mahali hapa, jifunze kuomba, jifunze kumaanisha unachokifanya. Angaza kwa eneo lako, angaza kwa eneo lako, angaza kwa eneo lako, angaza kwa eneo lako, in the name of Jesus. Weka mikono yako miwili juu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Mungu akufunue katika jina la Yesu, ukawe yule ambaye Mungu alimkusudia. Ukaanze kuishi kile ambacho Mungu amekusudia katika jina la Yesu. Kama una imani sema amen.